Sasa kidogo mimi narudi sasa, nimeshamaliza. Nikasikia hii hapa hapa. Hii ilianguka, hii kitu cha kwanza kilichoanguka ni hii hapa. Hii ya maji na hii ya maji hapa. Tip chini. Ah! Nikasema hii ni kitu gani jamani, kama bomu hii au ni mvua ile wanaita ni nini mnaita? Radi. Radi. Ah! Sijakaa vizuri, kuna kitu kilipiga. Nilikuja kujua ni gogo kwa chini hii chumba hapa. Gogo limepiga, lilikuja na kuja hivi. Sasa hii baadaye mimi naangalia dirishani naona maji yanakuja hivi. Yanakuja hivi. Ah, nikasema ni kitu gani? Sijakaa vizuri ndio nikaona ili jiwe hapa. Nikasema Yesu, nina tasbihi zangu hapa. Labda niwatolee ndugu zangu hizi hapa. Na tasbihi hapa, labda nionyeshe kwa mfano mzuri. Nikatoa tasbihi ya kwanza ilikuwa huruma ya Mungu. Nikasema utuhurumie sisi na dunia nzima, nikaivaa. Wala nikaivaa hii tasbihi. Ikaja na tasbihi hii hapa. Hii hapa ikakataa kuvaa. Nikaikunja kunja kwenye mkono hivi. Hivi nikaweka na kwenye kidole hivi. Hii. Tasbihi ya tatu ni hii hapa. Hii hapa. Nikasema Bikira Maria. Nasema salamu Maria wala sifikishi. Sijui naongea nini lakini nakumbuka salamu Maria. Sasa wakati namaliza hii hivi ndio hili jiwe linakuja hili. Nikasema Mungu wangu, hili jiwe ndio linakuja nyumbani. Nikaona hili jiwe silioni tena. Likaja lile gogo pale. Lile kule. Nikasema jamani, hili gogo tena linakuja nyumbani. Yaani zinakuja kwa speed. Nikaona imegota. Sawa ndugu zangu. Baadaye ndio magogo mengine yale yaliyotangulia pale. Sawa, niko kwenye ile dirisha pale unaona kila kitu. Sasa kitu cha mwisho kilichokuja sasa, yani ile ilikuwa dakika 10 za hatari. Dakika 10 na kitu ndio ule mti ndio ukaja ule. Unaviringika, nikaona mti unakuja hivi. Lakini haukuwa mkubwa sana nilivyouangalia. Ndio ikaja kagonga pa. Na ule mti ndio ukaja pale, ndio mwisho wa kila kitu. Nimekaa sasa, baada hapo akili ikaja. Ah, nikatoroka kwanza. Kuna maji akaanza kwa kuingia kule gate. Sasa nikasema nini Mungu wangu? Nikasema Mungu tusaidie, Mungu hii kuna mwanya kati ya hii nyumba kubwa na nyumba ndogo. Nikasema Mungu nisaidie, Mungu bomoa ule mlango. Ukaja gogo nani mbao utaenda kule mbele. Ni ilikuwa inakuja kwa hivi. Lakini ikageuka tu ikapiga ile maji, ndio maji akaanza kutoka kwa mbele pale. Sasa baada ya hapo kilichokuja nikasema Mungu ngoja niende kwenye veranda kule. Kuna mahali tumepiga deacon. Nikasema nikae pande zote mbili, niangalie ile na ile. Sasa ili paka ije ing'oke. Sijui. Lakini wakati mambo yote yamekwisha, sinema yote imeisha, ndio nikatoka nje naangalia. Baada ya dakika 20 hakuna maji, hakuna ile tope kubwa na maji mengi, korongo imekauka, ile wimbi lililopita. Kwa hiyo hali halisi ndio hiyo.